Soka Base.
Maisha ya mpira huenda yakakukutanisha na watu wengi sana. Soka Base ya Dar24 leo imetukutanisha na kinda naye kipiga kunako katika timu ya vijana ya Dar es Salaam Young Africans. Hawa wananolewa na SMG Saidi Maulidi. Kama unamkumbuka huyu jamaa, sasa hivi amekuwa kocha. Mimi naitwa Somba, nyuma ya kamera Mandi Nemes. Nikwambie Real Burger TZ, wakati huu ambapo tunashauriwa tusiwe na mizunguko isiyo ya lazima, basi unaweza ukabaki nyumbani wakakuletea baga. Namba zao za simu zitapita hapo na unaweza ukawatafuta kwamba bwana, mimi niko Temeke kama anavyoishi Nasri huku, mnahitaji baga, nahitaji juice, vitu kadha kadha kutoka Real Burger TZ, mnaweza mkaniletea. Lakini pia wanapatikana pale Sinza Bamaga upande wa kulia, kama unaelekea Sinza basi ukifika pale utaziona ofisi za Real Burger TZ. Mlipa ndio mfumo bora na sahihi kabisa kuweza kufanya miamala yako kifedha, na mfumo umeunganishwa na huduma ya kutuma pamoja na kupokea pesa katika mitandao yote ya simu nchini Tanzania. Tovuti yao ni www.mlipa.co.tz, lakini pia ukienda katika Play Store unaweza ukadownload application yao ya Quick Pay ambayo imeunganishwa na huduma za Mlipa. Unaweza ukalipa bill, unaweza ukalipa huduma mbalimbali kama Dawasco na vitu kadha kadha. Ndio njia sahihi ya kutumia Mlipa kwa sababu umuhimu wake, ukitumia Mlipa ile miamala yako yote ya kifedha kuanzia wa kwanza mpaka mwisho unaiona na unaweza ukafurahia huduma zao. Unaweza ukapita katika Instagram account yao @mlipa_tz. Karibu kunako Soka Base, tuyajenge yanayohusu michezo.
Soka Base.
Bwana Nasri, mtazamaji anahitaji kufahamu unaitwa Nasri nani na safari yako ya soka kwa uchache ilianzia wapi?
Kwa jina naitwa Nasri Ali, mchezaji wa timu ya vijana ya Yanga Africa. Mimi nilianza kucheza mpira katika kituo cha Twalipo Youth Sport Foundation kilichokuwepo pale Wasibu pale. Wasibu pale nimecheza pale takriban miaka kama 6-7. Baada ya kucheza pale nikajiunga na timu ya Temeke Squad ya hapa hapa Temeke. Baada ya kucheza Temeke Squad pale nimecheza kama msimu mmoja au miwili, ndio nikasogea nikaenda kucheza timu ya Yanga. Sasa hivi ndio nipo pale katika timu ya vijana ya Yanga.
Nafasi Yanga uliipataje? Kwa sababu ni timu kubwa na hakuna urahisi kupata nafasi katika vilabu vikubwa ambavyo vina historia tofauti tofauti katika nchi yetu.
Yanga pale kulikuwa kuna majaribio, walisema yani wanataka waangalie wachezaji watakaokidhi vigezo vyao na wao yani watajiunga katika timu yao ya vijana. Mimi pale tulienda wengi tu watu wa huku, wengine tukapata nafasi ya kuwepo katika timu, wengine hakupata nafasi.
Wakati unaondoka nyumbani hapa unaiaga familia, bwana, mimi naenda kuangalia nafasi, naenda kujaribu bahati, namna gani walikupa sapoti, lakini pia kitu gani unakikumbuka siku ya kwanza wakati unaingia katika majaribio ulichokumbana nacho?
Kwanza kabisa natoka hapa nyumbani hapa na ndugu yangu anaitwa Hilali, nilimwambia bwana mimi naenda kujaribu, akaniambia we nenda, kila laheri, Mungu atakusaidia. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka zangu hapa nikaenda kupanda gari Temeke hospitali pale, nikaelekea Faya. Kufika Faya pale majaribio kama unavyojua lazima kuwe na watu wengi. Tumefika pale watu wengi. Lazima kila mtu naye awe na shauku ya kucheza, aoneshe alichokuwa nacho, ili mradi naye apate kuchaguliwa kwenye nini? Kwenye timu.
Mazoezi alisimamia Mohamed Hussein ama SMG mwenyewe?
Alikuwepo Mohamed Hussein, alikuwepo Said Maulidi, Ticha Antoni na marehemu nani Tigana.
Tigana alifariki hivi karibuni, Mungu amweke mahali pema. Wakati sasa mnafanya majaribio, kitu gani ambacho ulichokiona cha tofauti wa Yanga na sehemu zingine ambapo umepita katika kutafuta nafasi ya kupata kucheza soka?
Yani Yanga ukicheza ukionyesha uwezo wako, yani wewe ndio unakufanya wewe uwepo Yanga.
Majaribio yalikuwa lini?
Muda kidogo, yani kama mwezi wa ngapi, yani maana majaribio yalikuwa mwaka jana 2019. Kwenye miezi kama ya miezi ya 7 8, ndio kulikuwa na majaribio.
Maisha ya Yanga yapoje?
Maisha Yanga mazuri, namshukuru Mungu. Sasa hivi tofauti na zamani, alhamdulillah.
Kuna kipindi Yanga alikuwa anapitia katika msuko msuko kidogo wa kutokuwa na pesa. Inamaanisha alikuwa kuna kipindi alikuwa anapitia katika hali ngumu. Kila mtu alikuwa anafahamu kwamba Yanga kwa sasa hawako sawa, bakuli kwa zinatembea sana. Kama nyinyi wachezaji, Ile hali kwenu ilikuwaje? Namna ya kupata mahitaji yenu.
Hali yani ile hali ilitukuta sisi tupo, yani sisi ile hali ilitukuta sisi tupo kwenye timu. Na ile pale hali kama ikitokea hatuna budi yani na sisi kuifanyaje, kuipokea, maana kila kitu anapanga Mungu.
Sure.
Kama Mungu amejalia leo mambo yapo vizuri, na yeye ndio huyo atakayesababisha mambo siku nyingine aende. Kila kitu huwa tunamshukuru Mungu kinachotokea.
Sasa Temeke mpaka Faya, sababu mazoezi yanafanyika Faya pale. Temeke mpaka Faya kidogo ni kipande, unahitaji usafiri, kuna takiwa labda na posho kwa mchezaji, vitu vidogo vidogo. Mlikuwa mnakabiliana nazo vipi hizi changamoto?
Mara nyingi labda nauli hivi labda huwa zinatoka, labda natupa nauli za kwenda na kurudi.
Sasa mtaani huku, kwa sababu kuna lazima kutakuwa na upinzani, wapo Simba wapo Yanga. Watu wa upande wa pili wakwambia, Nasiri unaenda kucheza timu haina kitu, unaona sasa hivi linatembea bakuli, wewe unaenda kupoteza muda. Haya maneno kiasi gani yalikuwa yanakuzonga
Maneno kwangu mimi yani yalikuwa mengi, yani kutokana kuna mtu alikuwa anatuona sisi pale tunacheza mpira. Mjomba mmoja akatuchukua sisi akatupeleka Simba, yani kwenda kufanya majaribio.
mwaka wa 2019?
Mwaka huo huo 2019. Baada ya kucheza siku ile, wale walimu na wale viongozi sisi wakatokea kutufanyaje? Yani sisi ametokea yani kutupenda, kutukubali, yani kutokana na sisi uwezo tulioonyesha uwanjani.
Kikosi cha Simba cha vijana.
Cha vijana kile.
Wakati mazoezi wanafanyia kule Bunju au bado wanapiga Gymkhana?
Yani kipindi hiko yani wafanya angalia majaribio tu kwa tunafanya mazoezi hapa Polisi Barracks pale. Pale kwenye chuo cha nini kile. Kile chuo cha polisi pale.
Cha polisi ufundi pale.
Ufundi. Tulikuwa tunatoka hapa tunaenda pale kwenye majaribio, tunarudi hapa. Mwisho yule mjomba akasema tutapigia simu tujulishane lini tutaenda kufanyaje? Tutaenda kusaini Simba. Akamwambia sawa. Katika kusubiria tunajua tena mimi mwenyewe yani nina shauku ya kucheza mpira, nataka nionyeshe.
Afu ngoja ngoja nyingi.
Nimekaa kama siku mbili nasikia Yanga kuna nini? Kuna majaribio. Mimi nikachukua viatu vyangu nikaenda.
Yani wakati unaenda Simba ulikuwa tayari uko na nafasi Yanga hapo kabla.
Hapana.
Mama yake ulikuwa umenichanganya kidogo.
Yani mimi nimeenda kwenye majaribio ya Simba, yani sina timu yani. Yani nimeenda nifanya majaribio.
Ushatoka tu alipo hapo.
Kipindi hiko nishatoka Twalipo, nishatoka na Temeke Squad. Yani ndo nipo tu yani mtaani, nikaenda zangu kufanya majaribio. Simba pale wakasema fresh, tutapigia simu tuwajulishe tarehe ya kuja kufanyaje? Kuja kusaini. Maana nakumbuka Simba Day ilifanyika tarehe 6 mwaka jana, siku sababu sio ya nini, ilikuwa tarehe 8, siku na tukio gani siku ilikuwa inafanyika.
Walisogeza mbele kidogo.
Yani ilirudi nyuma ifanyika tarehe 6.
Ilirudi nyuma shua. Haikufanyika katika ule mzunguko ambao uliozoeleka.
Saa ile tarehe 6 kabla ya kufika ilikuwa tarehe 4. Ndio sisi tushaenda kufanya majaribio Yanga, ndio anatupigia simu, bwana natakiwa bwana mje bwana na wazazi wenu mje kufanyaje? Yani mje kusaini masuala yote ya usajili nini yawe fresh. Sasa mimi baada ya kwenda kule Yanga kurudi kesho yake ndo zinapigiwa simu za nini za Simba yani.
Patamu hapo. Bwana, siku zote unaambiwa tafuta nafasi, onyesha uwezo, nitakujengea jina, afu mwisho wa siku pesa zitakuja. Wewe unaonekana ulikuwa unahitaji nafasi tu, yani kwamba ukulenga sana pesa, labda Simba wapi wapi, ukasema mimi nikipata nafasi popote nacheza. Sasa haukuona kama umecheza patapotea, yani unapata nafasi Simba, ile subira subira, ukaona mimi kusubiri siwezi, ngoja niende Yanga. Unaenda kupata nafasi Yanga, unaenda Yanga tena mambo yameharibika. Hali kwanza ilikuwaje?
Yani pale baada ya kutoka Simba nilipoenda Yanga. Yanga maana tulienda tukafanya nayo majaribio.
Try.
Tumefanya pale trial. Baada ya pale wakasemaje, nendeni tutapigia simu tuwajulishe lini mje kusaini na masuala ya usajili. Tukamwambia sawa. Mimi nikawa nimerudi nyumbani
Kama umeingia kingi vile mzee. Da.
nikasema yani hapa yani timu yoyote itakayoanza mimi ndo naenda. Huku naendelea kumuomba Mungu. Kufika pale ndo viongozi wa Yanga wakamtumia meseji, mama nini. Nikaenda pale tukaenda tukasaini Yanga fresh. Baada ya kusaini Yanga Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili wale viongozi wa Simba nao wanatumia sisi message, nataka sisi tufike ofisi za Simba tukasaini. Sasa mimi yule mtu nilikuwa naenda naye kule, yani ndo kama yani kiongozi wangu.
Kama alikupoteza hivi.
Yani yeye ndo akanipigia mimi simu, bwana upo wapi? Nikamwambia maana mimi hiyo siku nilienda mazoezini Taifa. Nakimbia asubuhi naona simu. Nikamwambia vipi? Akaniambia bwana nakupitia hapo kwenu. Twende wapi? Twende Simba tukasaini. Kwanza mimi niliposikia hivyo kwanza yani nilipatwa yani kama mshangao hivi.
Sasa hujui uende wapi? Yanga tayari, Simba wamekuhitaji. Wote timu kubwa. Simba kuna hela, Yanga kuna bakuli.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa. Sasa ile kila muda ananisubiria upo wapi, upo wapi? Nikamwambia unajua ile kila muda ananiambia mwenyewe namwambia uongo. Nikamwambia bwana, nikamwambia ukweli. Bwana mimi kuna timu bwana nimesaini. Umesaini wapi bwana? Hemu acha nini masiala njomba.
Mjomba huyo.
Nikamwambia bwana kuna timu nimesaini. Nikamwambia mimi nimesaini Yanga. Akasema sawa. Basi pale kurudi huku basi ndo maneno yakaanza.
Maisha yalikuwaje sasa? Yani unaenda Yanga ndo kama hivyo tena wewe hae, afu umekataa dili la Simba. Lakini pia kumbe haya mambo ya wachezaji huku na huku yapo mpaka chini, yani hayajaanzia mali mkondo, haya mambo kumbe yapo mpaka chini. Sasa maisha yalikuwaje? Unarudi nyumbani unaambiwa sasa huyo kaenda Yanga hamna kitu.
Nilipokuwa narudi nyumbani maneno sasa yanaanza. Mtoto bwana yule tumempeleka Simba kakataa kucheza Simba. Sasa wao yani hawajui kitu. Sasa mimi niliposikia ile maneno lazima mimi nifanyaje na mimi niwe nini? Yani niwe mpole.
Kwa hiyo unajifungia ndani tu.
Mimi natulia zangu naenda zangu mazoezini, narudi ndio hivyo naisha. Mpaka yani nilipokuja kucheza cheza mechi, maana watu wa huko ni wengi sana yani wanapenda penda mpira. Wapo kwa kuja Taifa zile mechi za Simba na Yanga wananiona nacheza, na mpaka sasa hivi ndo maneno yani hayapo kabisa yani.
Lakini mwenyewe kuna kitu unaona kabisa kama kuna kitu ulicheza patapotea pale.
Hamna yani, kila kitu bwana anapanga Mungu. Kama mimi nipo Yanga leo amepanga Mungu, hata kama mimi ningekuwa Simba nao kitu hiko nacho angekuwa amepanga Mungu.
Kwa hiyo ni kwa kipindi ambacho ulichokuwepo pale, maisha yalikuwaje?
Simba nao kila timu bwana yani wanachangamkia wachezaji, yani mwenye uwezo yani wanaye, yani anapewa sana nafasi aoneshe kitu alichokuwa nacho, amwangalie vizuri naye awe anazidi kucheza kwenye ile timu ya Simba. Wapo vizuri, wapo vizuri, maana siku zote tulivyokaa pale hamna siku hata moja labda tulionyeshana dharau nini. Wapo vizuri.
Baada ya kusikia hivyo, viongozi wa Simba ambao wale walikuwa wanasimamia mazoezi waliridhika na uwezo wenu, walisema nini baada ya kusikia sasa Nasri yule mitaa Jangwani tena?
Maana mimi kule nilikuwa tena yani sifuatilii tena, maana yule mjomba yule, maana yeye ndo akawa, maana yule mjomba naye sinajua yani alikuwa naye ana mind.
Akamaindi akaona wewe namna gani, vipi unapeleka huko tukapiga hela?
Sasa mimi tena mimi nikawa nimesaini timu yangu, mimi nikawa nahangaika tena timu yangu, masuala ya kule nikawa nimeyaacha timu yangu basi.
E bwana, Nasri alisinya Yanga. Kasinya sehemu ambayo, lakini sasa hivi kidogo maisha alhamdulillah.
Sasa alhamdulillah.
Sasa hichi kitu anakijua kina SMG au ndo mara ya kwanza leo?
Yani wale viongozi na makocha wakijui, yani labda wachezaji wenzangu tu wale baadhi, maana tukikutana labda na wengine labda na wachezaji wa Simba labda wanaongea,
Wanasemaje?
bwana yeye umekuja huku wamekuiba sijui nini. Tunajua tena tukikutana tena wachezaji tunaongea ongea pale na wachezaji wenzangu wengine wanajua, lakini viongozi na walimu hawajui chochote.
Unaweza ukawaambia nini wachezaji wenzako ambao makinda wana ndoto za kufika mbali, za kusogea sehemu hata wewe ulipo, ikatokea kitu kama hichi kimewatokea, maamuzi yapi wachukue, kwa namna gani wanatakiwa kuwa na subira?
Yani kikubwa, yani cha msingi kabisa, yani kumuomba Mungu, maana Mungu yeye ndio muongozaji wa kila kitu. Lazima muombe Mungu na yeye akujalie, akae mbele yako, akuweke sehemu sahihi na salama.
Hii ni Soka Base ya Dar24, mimi naitwa Somba, nyuma ya kamera Mandi Nemes, mtayarishaji ni Shaban Kondo na Nuru ndo amesimamia mikakati yote mpaka siku kufika hapa. Bye bye.
Soka Base.